Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, leo nimependa kuwakumbusheni kuna kuhusu haki za watu. Ndugu zangu Waislamu, inna Allaha yunadi yauma alqiyamati, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atanadi siku ya Kiyama, atasema ya malaikati, enyi malaika wangu, ana almalik, mimi ndiye mfalme siku ya leo, ana dayan, mimi ndiye nitakayelipa madeni siku hii ya leo. Wala yanbaghi li ahadin min ahli nnari an yadkhula nnara walahu inda ahadin haq hatta aqussahu minhu, hatoingia motoni mtu wa motoni ikiwa ana haki kwa mtu wa peponi mpaka ipunguzwe. Wala yanbaghi li ahadin min ahli aljanna an yadkhula aljannata walahu inda ahadin haq hatta aqussahu minhu, na hatoingia peponi mtu wa peponi kama ana haki yoyote aliyoichukua kwa mtu wa motoni, isipokuwa mpaka Mwenyezi Mungu aipunguze kwa haki ile na aipeleke kwa mwenyewe. Walau allutma, hata kama itakuwa ni kofi, labda ulimpiga mwenzio kofi, basi ile haki ni lazima itarejeshwa. Kwa hiyo tunajifunza ya kwamba tunatakiwa tuwe ni wenye kujitahidi sana kuzilinda haki za watu na kuchunga haki za watu, na unapoaminiwa basi inabidi usifanye khiana katika haki za watu, ili tuweze kuwa salama kesho siku ya Kiyama na tuishi katika maisha yaliyokuwa mazuri hapa duniani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.